Msikilizaji, leo katika awamu hii tutakuwa tuna kuelezea kuhusiana na hijama. Tuna mgeni wetu ndani ya studio, nitampatia nafasi aweze kujitambulisha. Na pia wewe msikilizaji vile vile hapo baadaye tutakuwa tunakupatia nafasi ya kuweza kuuliza maswali yako. Bila kupoteza wakati, nimkaribishe mgeni wetu wa leo apate kujitambulisha, kisha tutasonga mbele.
Naam.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa majina naitwa Swabir Ramadhan Abdullah Bahamish, ni daktari wa hijama kama julikana.
Naam.
Bismillah rahman rahim. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Walhamdulillah alqa'il wa idha maridtu fahuwa yashfin. Wa sadaqa rasulullah sallallahu alayhi wasallam alqa'il tadawu fa inna Allah lam yadha da illa wada'a lahu dawa alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu. Allahumma barik lana fi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaitana waj'alha alwaritha minna.
Naam, asante sana Doktor. Leo tumekuita studioni.
Naam.
Kwanza kabisa karibu sana, asante sana kwa kuja hapa Iqra FM.
Asante.
Sisi tutakuwa tunazungumzia swala la hijama ama cupping katika lugha ya Kimombo, na tunataka tu tuelezee hijama ni nini?
Naam. Naam. Kwanza haina zake kwa Kiarabu ni hijama, kwa Kiswahili inaitwa kupiga chuki au kuumika, kwa Kisomali inaitwa tobin, kwa Kizungu ni cupping therapy. Na taarifu ya hijama ni kuvuta damu ambayo imejaa sumu na mchanganyiko mbaya kwa kupitia njia ya ngozi, kwa kutumia vifaa maalum kwa wakati maalum katika sehemu maalum kwa kila maradhi. Naam.
Kutoa uchafu mwilini.
Ndio.
Ehe, tunaambiwa kwa wale ambao huwa tunasikia kuhusiana na hijama, tunaambiwa kwamba hijama ni suna.
Ndio.
Watu wengi ukiwaambia hijama ni suna hawaelewi.
Naam.
Hijama ni suna kivipi? Nataka utuelezee hijama ni suna kivipi?
Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia sana katika sunna yetu ile kuumika. Tamani iko hadith maarufu ni kubwa katika hadithi ya Isra na Mi'raj. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma mararta ala mala'in min almalaika laylata usriya bi illa kulluhum qalu ya Muhammad ihtajim au mur ummatak bilhijama. Ay, kila mbingu Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akipita mbingu kwa malaika muhimiza, ya Muhammad umika, fanya hijama na umirisha umma wako waumike. Taban malaika hawatasema kitu kivyao, ila inakuwa wahi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala yeye ambaye anatuumba na yajua kitu gani ambaye ina maslaha zaidi kwetu bani Adam au kusoro yetu iko wapi. Fanamalizia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa pahali kama hiyo, kama umuhimu ya hii kitu ya hijama. Kama vile iko umuhimu ya sala, pia iko umuhimu ya hijama. Allah subhanahu wa ta'ala anampatia Mtume alayhi salatu wasalam akiwa yuko kwake karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Fa hii kitu hajamwelezea mbele ya sahaba yake, la, anafanya hii masala ina kadri kubwa zaidi mpaka awe karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, anamwelezea antupatia kama zawadi yetu. Fa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaifanya kwa hali mingi sana. Wakati naye saim alayhi salatu wasalam anaifanya naye muhrim, anaifanya kwa kichwa yake, anaifanya kwa mguu, anafanya kwa hips hapa wakati anaanguka juu ya farasi yake, anafanya kwa hali nyingi sana. Ziko mahadithi ambazo anzitaja alayhi salatu wasalam kwa hijama. Mfano zake sema alayhi salatu wasalam, shifa ummati fi thalath, dawa ya umma yangu kwenye tatu: sharbata asal, kutumia asali, wa shartata mahjam, kutumia hiyo hijama kuumika, au kayatun binar, kuchoma. Taban Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wa anha ummati al kay au wa ma uhibbu an yaktawi, alayhi salatu wasalam kupendelea masala kuchoma, lakini inabakia moja katika madawa ambayo anamsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kutibu. Dini yetu tupatia dawa kwa njia ya asali, kwa njia ya haba soda, kwa njia mingi, lakini anasisitiza sana Mtume alayhi salatu wasalam kwa masala ya hijama. Katika mahadithi za hijama kama vile antaja alayhi salatu wasalam asema inna amthal ma tadawaitum bil hijama, kitu bora ambayo mnafanya dawa juu yake ni hijama. Asema alayhi salatu wasalam khairu yawmin tahtajimuna fihi, antaja masiku zake za hijama 17 wa 19 wa 21. Na hadithi nyingine ambayo inataja hiyo siku anasema alayhi salatu wasalam man ihtajama li 17 wa 19 wa 21 kana lahu shifaan min kulli da. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja Siku maalum ambayo inafaa mtu afanye hijama zitafute, hasa ikiwa hana ugonjwa maalum ataka kufanya kiafya, ni 17, 19, 21, tarehe za Kiarabu. Naam.
Haya. Kwa hivyo kuna manufaa ya kufanya hijama kwa kila mmoja.
Ndiyo. Naam.
Utatueleza tu baadaye manufaa ya kufanya hijama na ni watu wa aina gani, wa umri gani ambao wanafaa kufanya hijama.
Inshallah, naam.
Lakini kabla hayo nataka utuelezee utaratibu ambao nyinyi mnafuata kama madaktari ya kumfanyia mtu hijama.
Naam. Naam. Tayeb. Kwanza kama yahitaji mgonjwa afanye booking yake kwanza, kumtayarisha kwa hali ya mwili na akili awe yuko tayari. Taban baadhi ya vitu ambavyo tumeelezea mgonjwa kabla ya hijama, yafaa asile 2 to 4 hours before, asimamishe chakula yote, na yafaa asioge ikiwezekana, hasa yule ambaye atakuja alfajiri mapema. Best hijama inaanza kutoka alfajiri mpaka kabla dhuhur, kabla jua hajakuwa katikati. Hiyo hijama safi ambayo mtu ataifanya kimatibabu.
Ndio.
Baada hivyo mtu anaweza kuifanya, lakini ni wakati ya dharura au ikiwa inatokea haja ya kufanya, si ile ambayo inakuwa ina nguvu kama ile ambayo itaifanya asubuhi. Tumtayarisha nafika kwetu kama vile tusema, bila kula, bila kuoga, kwa ajili damu iwe sitembee sana kwa mwili. Na baada hivyo tuwamfanyia hijama. Taban tunaanza utaratibu kwa kumpokea mgonjwa kwanza, tumwelezee kidogo kuhusu ya hijama, tumuoneshe hijama ni kitu gani, kwa ajili wengine waja hajawahi kufanyiwa hijama, fana kuwa kwa hofu, kwanza kuondosha ya hofu yake. Baadaye tuanze inshallah, baada ya kishatoa nguo zake zile sehemu ambayo yafaa tufanyia hijama, tu apply antiseptic na tuweka mafuta khas maalum ya kuprotect hiyo ngozi kwanza, alafu tunaangalia ile sehemu ambayo yafaa kuwekewa vikombe kulingana ya maradhi ya mgonjwa, au anakuja hana maradhi ataka kujidetox na kuimarisha kinga ya mwili na kujisaidia, ziko point zake pia maalum ambayo tunaweza kumwekea. Baada ya hijama tumwekea vikombe ambavyo zinakuwa za plastic, kitu ambayo inatumika mara moja. Ina valve, kikombe yenyewe ukivuta yafaa isirudishe upepo ndani ya kikombe, fa inavuta ngozi kiasi wakati tumpatie kama dakika moja. Baada hivyo kulingana na hali ya mgonjwa tunachanja na kijembe au tuwapiga na sindano, yategemea mgonjwa kama mgonjwa sukari au vipi, na ngozi yenyewe inkaa vipi.
Ndio.
Baada ya kushajua point zake za kuwekwa na tushabandika vikombe muda ya dakika, baada hivyo tunaanza kuchanja, tunaipatia kama takriban 10 to 15 minutes. Baada hivyo tunatoa damu ambayo itatoka. Taban ni toxins, dead cells au sickle cells, ni damu ambayo ishapita 120 days, maanake 4 months. Hijama haitoi ile damu ambayo inasaidika au inatembea ndani ya mwili, fresh blood no. Taban hii yategemea kulingana na chanjo yenyewe. Baadhi ya watu wakichanja, unachanja deep, anafikia pahali ambayo haistahili kufika na inakuwa damu inatoka hata mara tano akiweka vikombe itatoa damu. La, kwetu tunaweka layer ya juu kabisa ya ngozi, inachanjwa hafifu, damu inatoka kiasi yake tu, na inatoka zile tunasema damage cells ambao ishapita 120 days. Baada hivyo tunazitoa, tunazitupa, alhamdulillah rabbil alamin, inakuwa hijama ishamalizika. Na hapo tu apply tena antiseptic na tunaika mafuta pia ya kuprotect hiyo area kiasi, alafu tunampatia kama vile tunampatia maelezo kabla hijama, ziko maelezo ya baada ya hijama. Taban yafaa mgonjwa within 24 hours au siku ya hijama asioge mpaka siku ya pili, hasa hiyo area ambayo afanyiwa hijama. Yafaa asile vitu asili yake maziwa, mayai au nyama nyekundu muda ya siku hiyo. White meat sawa, chai ya rangi, kahawa, fresh juice so haina shida, kuku na samaki haina shida, lakini tunasema red meat na mayai na maziwa na product zake yafaa yasitumike siku hiyo. Muda ya 3 days yafaa mtu asibebe vitu vizito, asifanye mazoezi aina yoyote. Tendo la ndoa inafanyika mpaka baada ya siku 3 inshallah. Naam, mtu ajisikie fresh, apumzike siku hiyo ya hijama, yafaa asijiweke kwa stress wala asijiumize, apumzike siku moja kamili inshallah. Baada hiyo atajisikia yuko very active, mwepesi na mashallah anaweza kulala deep kama mtoto mchanga.
Naam, pengine mumemfanyia huyu mtu vipimo mkapata kuwa damu yake ni kidogo.
Ndio.
Je, mtu kama huyu anafaa kufanyiwa hijama au?
Vipi?
Naam, si kila mgonjwa atakuja kwetu tuamfanyie direct hijama hata kama alikuwa na booking. Baadhi ya wagonjwa tunahitaji kwa ma x-rays, bado tutataka uchunguzi zaidi kulingana na damu yao au uchunguzi ya x-ray au kama hali tofauti tofauti kwa binadamu. Fa tuwachukua hizo vipimo hata kama alikuwa na booking, tuweza kumrudisha mtu. Si wakati yoyote tu tumpokee tuamfanyie khalas kwa ajili ya mashilingi zake mbili tatu, la, haifanyiki. Yafaa tufanye uchunguzi zaidi, tujue huyo hali yake kama haifai hijama sahihi, maanake haifai tuendelee naye, tumpatia wakati nyingine baada ya kishaleta hizo vipimo na baada hivyo shajua zaidi yani tuanza naye kulingana na zile hali zake ambayo ankuja.
Ndio. Watu wa aina gani ama umri gani ambao wanafaa kufanya hijama? Je, watoto wanafaa kufanya hijama?
Ndio, watoto kutoka miaka 15 mtu anaweza kufanya kwa ajili kabla hivyo damu yake ambayo hizo toxins haziko toxins tena. Sasa ile kwa mtoto mchanga inaanza kumjenga, anajenga mwili yake haraka. Fa baada hivyo, baada hizo miaka shabaleghe, mtu ashakuwa na nguvu zake tayari, izawa zile nini damu ambayo ishakufa inakwenda yafaa figo yako na maini na wengu ifanye kazi ya kusafisha zile damu au kuibadilisha iwe kitu nyingine. Fa mtoto kutoka miaka 15 anaweza kufanya ikiwa hakuna dharura.
Ndio.
Tuseme mtoto ana dharura hata miezi 5 inshallah. Anchelewa kuketi, anchelewa kusimama, hana nguvu, hajakazana, shingo yake inatupa hivi na hivi, la sa ile tunamfanyia dry cupping au blood cupping kulingana na ile hali ya baadhi ya wagonjwa.
Naam, kwa hivyo wanawake, wanaume na watoto wenye umri wa miaka 15 kwenda juu wanaweza wakafanya hijama.
Ndio, haina shida. Ndio. Naam, watoto tuseme mathalan mtoto ajikojelea haizuii la, ziko hijama yake ambayo imfanye msaidie kidogo na instructions ambayo tumpatie mgonjwa, tumwelezea zaidi na babake na mamake vipi wadili naye, na hizo hijama zinaweza kumsaidia azuie kujikojolea. Naam, wengine kama nakuambia akuketi hajakazani, la ziko hijama aina zake za watoto ambazo zinafanyika, tunasema ikiwa iko dharura. Hakuna dharura miaka 15 inshallah, wakati nzuri. Naam.
Naam, hebu tuende kwa swala la wanawake.
Ndio.
Wanawake kila mwezi wanapata hedhi.
Ndio.
Na kule kupata hedhi tunasema pia ni mojawapo ya njia za kutoa uchafu mwilini.
Ndio.
Je, wanawake kama wanafaa kufanya hijama, umesema wanafaa kufanya hijama, wanafaa kufanya hijama mara ngapi?
Tayeb. Hii swali nzuri sana. Kwanza iko tofauti baina blood donation na blood cupping na damu ya hedhi ya wanawake. Kwanza blood donation unapeana 100% of kila kitu ndani ya mwili yako. Plates, red cells, white cells, milhasil kila kitu, cholesterol nzuri na mbaya na kila kitu. Hijama inatuja kazi yake kama vile sema inatoa sumu na uchafu. Taban ziko points ambazo tunaziweka zinasaidia kila vifaa za mwili ya binadamu ambayo tunaita general cupping. Inasaidia moyo, chest, figo, maini, stomach, pancreas, mfuko wa mkojo, nguvu ya kiume, na upande wa wanawake ni kizazi ya wanawake na mayai, na inasaidia circulation ya damu ikiwa iko arthritis, uric acid, cholesterol, aina yote ya sumu kama nicotine mathalan kwa damu, inasaidia kutoa hizo. Taba hiyo yafaa kwa wanaume na wanawake. Tunasema hijama nini, blood donation inatoa 100% of kila kitu. Hijama inatuja cholesterol, iko HDL na iko LDL, moja low na moja high. Moja yafaa kubakia kwa mwili na nyingine yafaa itoke. Hijama inatoa ile damu ambayo au cholesterol ambayo stahili ipungue kwa mwili na inaongeza cholesterol nzuri ambayo inakuwa kwa mwili. Katika ajabu za hijama kama iron haitoki, manake inahimiza mfupa yako kucreate damu. Taban ambayo inatengeza damu ni mfupa, bone marrow. Fa inaendelea inaingia kwa mfupa tena hizo ambayo haijatoka iron, inahimiza mfupa yako icreate damu mpya ambayo inajaa sasa, itakuwa inajaa oxygen na ina madawa ambayo zitapeana kwa mwili. Wakati huo ambayo baada ya kushafanyiwa hijama, mwili yako inatoa madawa subhanallah ndani ya mfupa ambayo inaanza pia kufight cancers. Aina takriban aina ngapi, sita au kitu yaanza kufight. Fa neema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia ziko madawa ambazo zinapeana, sharti iwe hijama inatoka au damu inatoka kwa njia ya ngozi ambao kwa njia ya hijama.
Ama damu ya hedhi ya wanawake, fa maruf ile damu ambayo inatoka kwa wanawake ni damu ambayo inatoka kwa kusafisha tu kizazi na mayai. Hiyo muhimu ya damu ya hedhi ni kusafisha tu kizazi na mayai, haimo kwa afya au mwili kamili ya binadamu. Kwa hakika mwanamke akipatikana na hiyo damu au siku zake ikija, anakuwa kwa hali yuhangaika mskini, hali yake inakuwa mbaya kabisa na maumivu. Hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifia hali kama hiyo, mathala almu'min kamathali aljasad alwahid idha ishtaka minhu udhu tadaa lahu sairu aljasad bisahri walhumma. Mtu akiumia kwa kidole yake au kucha tayari ashapata homa kwa mwili nzima, tayari haizi kulala, tayari anasikia maumivu mwili mzima. Pia mwanamke wakati ya hedhi yake, kwa ajili ile system ambayo inasafishika ya kizazi na mayai, hiyo kazi yake. Kwa ajili subhanallah, idha kishasafishika tayari, sasa inaweza baada hiyo ifanye kazi yake kwa kupokea maji ya mwanamume, alafu kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anaandikia we mvulana msichana, inakuwa kwa amri ya Allah kwa ajili ya hiyo system tayari ishasafishika na inaanza kufanya kazi kila mwezi, inaanza na inamalizia hivyo.
Naam. Katika ule muda ambao mwanamke yuko kwenye hedhi yake, akifanya hijama, kuna kitu ni vibaya akifanya hijama wakati wa hedhi yake ama
Ndiyo. Naam. Tayeb. Nzuri, nzuri, nzuri. Yani waje wanawake ambao wana kosoro mathalan hawapati damu yao kwa haidh kwa wakati, yani haiji kwa taratibu yake kama vile yatakana, au yawe iko istihadha mara nyingine, yani damu inapita wakati yake, si siku 5 au siku 7 kama vile anaizoea, inachukua mpaka 15 17 days.
Ndio. Ndio.
Hijama subhanallah ina balance hiyo kitu, inasaidia ikiwa hapate period zake kama vile yatakana, inasaidia mara on mara off, inasaidia ipatikana kwa wakati zake. Fa inasaidia masala kama haya. Baadhi ya wagonjwa ambao hawapati ada yao kwa mwezi, tunawaambia hasa siku ya pili ya ada yao yafaa waje wafanye hijama kwa ajili ile inapata mishipa zake ziko open saa ile, na inafanyika kwa hali ambayo itaweza kumsaidia. Fa haina shida mtu ana hedhi na afanye hijama, kama nakwambia hii afanya kazi yake na ile afanya kazi yake.
Na ni nani hafai kufanya hijama kabisa?
Tayib, atakuja mke ambaye mjamzito, haifai kufanyia hijama. Au ikiwa iko dharura kufanyiwa, fanusu ya juu kutoka mgongo chini ya lower back kupanda juu, hapo sawa. Ama lower back na kushuka chini zinakuwa very sensitive area. Mara nyingine ukiweka hizo cups yaweza kuangusha, naam, kuharibu mimba kabisa, au kumwekea kwa back pia. Mara nyingine mwanamke ikiwa mjamzito tayari, ile tumbo kila ikienda mbele inavuta spinal cord, fa inakuwa iko maumivu au disk inafinya nerves, fa inasababisha maumivu hapo, inakuwa kali kwa mwanamke. Fa wawa ana haraka ya kufanya kutafuta matibabu. Sitowamwambia ikiwa atawezekana subiri mpaka kishazaa, inakuwa bora kwake inshallah, stahimili mpaka afanyiwe. Ikiwa iko dharura, baadhi ya points tunaweza kumfanyia, hasa ikiwa saidi ya juu kwa mwili inafanyika, au kulingana na ile hali ya mgonjwa ambaye anakuja, tuweza kumwangalia kumfanyia kulingana na hali yake.
Ndio. Haya, nafikiri kwa sababu ya wakati pia, nafikiri itakuwa ni wakati mzuri kwa wasikilizaji pia kuingia hewani ikiwa watakuwa na maswali ya kuuliza.
Naam. Naam.
Msikilizaji 0727 444454, 0738648881. Alafu pia ikiwa unataka kuuliza swali ama maswali yako unaweza kututumia SMS kwa nambari 0738648881. Haya, tukisubiria simu, Doktor, nataka kueleza.
Naam. Naelezea mimi katika faida za hijama pia naam, inavuta athari ya ain na hasad na inavunja nyumba ya jin ndani ya mwili.
Ndiyo, faida za hijama.
Tuseme mtu ana sihir, ana ain, ana hasad, zilo vifundo zake, fa hijama inasaidia sana. Adui wa pili baada ya Quran, ruqya, inakuwa hijama.
Ndiyo.
Taban zinabomoa nyumba zake, kama vile Mtume sallallahu alayhi wasallam asema shaitanu yajri min ibn adam majra dam. Fa katika tiba ambayo jin hapendi kabisa, yani ugonjwa aifanye ni tiba ya hijama, kwa ajili kama ulivyosema inavunja hizo nyumba zake.
Kwa hivyo inatoa hasad, inatoa
Yani inavuta athari ya hasad na inavunja nyumba ya jin Taban baadhi ya mashekh ambao wanasoma ruqya baad wakishafika level fulani kwa masomo, mwambie nenda kafanya hijama, ile jin mara nyingine hataki kutokea, lakini ukishavunja hizo manyumba anakuwa yuko tayari haraka sana kuhudhuria na kumaliza inshallah kwa amri Allah subhanahu wa ta'ala. Hijama ina balance aina tatu ya gases, nitrogen na hydrogen na lithium.
Ndio.
Waweza kupata mgonjwa mara nyingine yani kiafya yuko sawa, vifaa zake zote zinafanya kazi vizuri, lakini kulingana na hizo magesi ya panda kiwango yake au ishuka kiwango, fa subhanallah hijama inafanya kubalance zile magesi. Fa baada hijama mtu anajisikia mwepesi alhamdulillah, na ile kuwa mbali mbali na watu la alhamdulillah, anajisikia arudi kazini kwake na mashallah yuko active na yataka kufanya kazi zaidi, baada alikuwa ajinyonge na ajisikia taaban kabisa. Naam.
Kwa hivyo tunaweza kuangalia kwa mfano, pengine mtu ako na matatizo mbalimbali, pengine figo inamsumbua, ana matatizo tu, ugonjwa umemjaa mwilini.
Ndio. Ndio. Naam.
Mtu kama huyo akifanya hijama, kwa mfano akifanya hijama, je, kuna risk?
Naam.
Kuna kitu ambacho kinaweza kumfanyikia kibaya akifanya hijama wakati ana magonjwa ambayo yanamsibu?
Ndio. Okay, tayib. Tuzungumza kuhusu ya hijama, ina hasa hijama inafanya kazi gani? Tusema ya detox ina umuhimu gani hijama kwa wakati yetu sahihi kuliko wakati ya watu walio kabla yetu? Hijama wakati yetu sahihi ina umuhimu zaidi kuliko watu kabla yetu, sababu toxins na uchafu ambao tunazipata kwa njia ya vyakula. Vyakula zetu haziko natural kama zamani, ziko toxins mingi sana na madawa katika mafruti zetu, katika hizi mboga mboga zetu, taban maarufu zarushio madawa na zinaingia mwilini. Mwili yetu yapokea hizo sumu au toxins. Na mbali ya hivyo madawa za hospitali hatupingi kabisa, hijama haipingi tiba ya kisasa kabisa, bali yasaidia kuondosha zile side effect. Tunajua dawa yoyote unaitumia ina faida yake na inafanya kazi yake kwa hakika, na ina side effects ambazo zinabakia ndani ya mwili. Hijama inafanya kuondosha zile side effects ya hizo madawa, manake inasaidia tiba kisasa kwa kuondosha side effects na kusaidia hizo madawa zifanye kazi tena kwenda mbeleni, na iwe hata kama mtu anatumia ana chronic disease tuseme, ana madawa fulani ambayo azitumia kila siku, za pressure, za figo, za nini. Taban hizo madawa mwisho zina side effect kwa figo au kwa maini.
Ndio.
Fa hijama kama ulivyosema inasaidia sana kwa kusafisha hizo maji yetu, vyakula kama tusema moshi za magari au za factories, hizo zote zinaathiri afya yetu. Fa iko muhimu sana sahihi kwa mtu afanye hijama kwa kuondosha hizo toxins au side effects.
Naam.
Swali? Naam.
Kwa mfano nimefanya hijama mwaka huu, nimefanya mara moja. Pengine naweza kusubiri kwa muda gani tena nifanye nyingine?
Naam. Hiyo pia swali nzuri sana. Kwa ajili hijama ina mara mbili. Hijama ya kwanza kinga, unaitumia aina mbili za hijama.
Kuna aina mbili ya hijama. Naam. Tueleze.
Ya kwanza ni kinga, inaimarisha kinga ya mwili na ina detox nini afya nini damu au uchafu ambayo ndani ya mwili.
Ndio.
Taban unaifanya mara ngapi hiyo? Ikiwa generally namna hiyo unaifanya mara moja kwa mwaka, au tuseme mfano damu inakuwa nyeusi zaidi, fayafaa urepeat tena baada takriban 4 months, tuseme 120 days, sio umri ya damu ndani ya mwili yako ikicirculate inapeleka oxygen na chakula na madawa, umri yake ni 120 days, 4 months.
Ndio.
Baada hivyo zinakufa, hata shape yake inabadilika, inakuwa shape yake si round tena, inakuwa shape C, inakuwa kama L au number 1, fa inakuwa kukiona kwa microscope ishavunjika kabisa. Fa hapo unaweza kurepeat hijama after 4 months ikiwa au 6 months ikiwa hali au damu yako inakuwa dark.
After 4 months.
Lakini sasa hijama ya aina ya pili sasa, ya kwanza tunasema kinga, ya pili sasa ya matibabu kulingana na mgonjwa.
Ndio.
Zina sharti tano. Kwa sisi tunafuata sharti tano, inategemea umri ya mgonjwa, yeye mkubwa mdogo, au mashallah ni kijana stamili.
Ndio.
Yategemea level ya maradhi yake, kitambo au karibu.
Ndio.
Pia yategemea Aina ya maradhi, bila kila aina ya maradhi ina mara zake za kurepeat hijama yake kulingana taban, inatangamana na masala ya damu yenyewe au nerves, veins, lymph nodes au hormones au muscles, yani shida yake inatangamana na nini.
Ndio.
Alafu inategemea kiwango ya damu na rangi ya damu ambayo yatuelezea kila mgonjwa yafaa aripiti lini, tuweze kumpeleka mbele au kumrudisha karibu kulingana na ile hali yake. Taban kama vile tunasema sharti iwe chanjo si deep na sharti iwe kiwango ambaye inaweza kumsaidia huyu binadamu. Iwaja mtu aseme bwana, mimi nataka hijama yote ya mwili mzima, nataka kichwa na mkono na mgongo na mguu mara moja, la, hiyo si hijama ya afya. Sasa kama vile hijama ukitoa kiwango kiasi inakusaidia kwa afya yako na immunity yako inafanya kazi na mashallah wa charge energy yako. Pia ukitoa damu zaidi kwa mwili yako kama kulingana na ile ya mahitaji yako inakubwaga vibaya sana. Kwa ajili within 2 weeks utakuwa uko very weak, taaban. Ikikupata virus yoyote au kupata tabu yoyote hapo inakumaliza na huna nguvu ya kufight ile ugonjwa. Fahijama inafanyika kulingana na haja yake na dharura. Akija mtu ana specific problem, afadhali tufate hiyo problem na yatangamana na nini kama vile tunasema, kuliko kumfanyia mwili nzima kwa ajili anasikia mambo maumivu hapa na kule na sababu yake kumbe ni kitu moja waweza kuitibu bila kufikia zile area. Kila points ina faida yake, muhimu upate kuweka kwenye specific point ambayo inaweza kusaidia hiyo problem. Sisi kwa elimu yetu tunachanganya Chinese medicine, Korean medicine na elimu ya ruqya ambayo ya kuwa mtu anaweza kureact wakati ya hijama, anapandisha tayari ana jin au anaanza ana ain na hasad, fa anaanza kutapika au anaanza kuteuka au anaanza kulia, unaona, fa inasaidia.
Naam, kuna swali ambalo nimekumbuka sasa hivi kuwa kuna saratani ya leukemia.
Ndio.
Leukemia ni saratani ambayo mtu mara nyingi anakosa damu na anafaa kupata damu mara kwa mara.
Ndio.
Sasa mtu kama huyu ambaye ako na saratani ya leukemia anaweza kufanyiwa hijama?
Bila shaka. Bila shaka.
Anaweza kufanyiwa hijama?
Bila shaka. Naam, anaweza kufanyia hijama na anafaidika nayo kwa ajili tunasema sisi umuhimu tiba hasa asli ya tiba zamani ilikuwa hawana madawa hizi ambazo zinatumika hospitali.
Ndio. Ndio.
Kazi yao ni mitishamba au kuumika kulingana na ile hali ya mgonjwa. Kwa tiba ya Masr zamani Egyptian wana tiba inaitwa ikhraj, ni kutoa. Ikiwa mtu ana problem nusu ya juu kwa mwili yake, anafanya atapishwe yule, apunguze ile vitu ambazo zinasababisha ugonjwa kwa kifua yake. Fa baada hivyo akishatapika, sasa ile umpatia dawa ambayo itaweza kumsaidia. Ikiwa mgonjwa ni nusu yake ya chini kwenye matumbo au kwenye nini, ana shida, kwanza afanyiwe pia hiyo tiba ya ikhraj ambayo ni kutoa, wampatie msahala ile kutoa na kusafisha tumbo. Baada hivyo baada ashatoa zile infection kama vile tutasema, au anampatia madawa ambayo inaweza kumsaidia nusu ya chini. Na ikipatikana dawa haiko kwa kifua au kwa tumbo, inakuwa kwa damu. Ulikuwa zamani wachanja fa watoa damu ile kutuliza kidogo mwili na kupunguza kiwango ya infection kwa njia ya damu. Fa inasaidia subhanallah kupunguza ile infection au kupunguza zile vitu ambazo inasababisha ugonjwa na maumivu na tabu. Fa baada hivyo subhanallah inakuwa dawa na shifa.
No.
Hapo tuwasema iko madawa ambayo mwili yapeana hasa kwa wakati ya hijama.
Ndio. Ndio.
Kwa ukiweka cup ya hijama iko dawa inaitwa prostaglandin. Prostaglandin kazi yake ni kuonesha mwili au akili, brain, kama iko maumivu pahali fulani. Hiyo dawa inatokea sahihi hapo, fa inapatia signal kwa brain kama angalia hii sehemu bana ina tabu, ina maumivu, na kila akichelewa hiyo maumivu inaongezeka inaongezeka, fa ile prostaglandin inakuwa inaumia au inasababisha maumivu katika ile area. Ukiweka cup sasa ile wakati ya hijama, subhanallah, immediately hijama inaanza kuvuta katika zile vitu ambazo zinavuta hiyo prostaglandin, fa subhanallah inakuwa immediately inasaidia kwa kupunguza athari ya maumivu sahihi. Iko dawa ambayo tunaita hormone saada, ni kama homoni ya kufurahisha ambayo kufanya ujisikie mwepesi, ufanye ujisikie yani una furaha au na raha, ambayo inaitwa endorphin.
Na dawa pia ambayo inatibu pahali ya maumivu ambayo inaitwa cortisol. Hizo madawa inapeana wakati ukishamaliza hijama, sasa ile subhanallah mwili yako inaanza kujitibu na kujiangalia. Kama vile tuseme mtu ana gari anaifanyia service every 5000 kilomita, hizi magari zetu za kawaida. Mwili ya binadamu pia yafaa kufanyiwa service. Gari unafungua nini mafuta chafu zile unaitoa, unabadilisha filter, baada ya hivyo unaweka mafuta safi mpya. Gari inadumu umri yake na inaanza kufanya kazi vizuri, mashallah, ukikanyaga ya kupatia mashallah tabarakallah, na haitoi moshi, na amri yake kama vile sema inadumu zaidi. Vile vile hijama inahifadhi afya ya mtu na kupeana nafasi ndani ya mwili yako, ile mwili yako au madawa ndani ya mwili yako, brain, tunasema brain au membrane nerves ambayo zinafanya kazi ya kutafuta penzi kwa afya na yajitibu, inakuwa inakosora ikiwa hizo toxins na uchafu kwa mwili ziko zaidi. Kila ukipungua mwili yako inajitengeza bila kuongeza madawa ndani ya mwili yako. Tunasema dawa athari zake zinaathiri kwa binadamu. Mfano nitakupatia mdogo, Panadol hii ambayo tunatumia paracetamol 500 mg tembe moja tuzungumza. Ukishaila kama una headache au maumivu inapungua alhamdulillah. Lakini sasa maini yako inahitaji 48 hours kusafisha athari ya tembe moja tu ya paracetamol. 48 hours, 2 days. Hii mbali ya kufanya kazi yoyote nyingine ambayo yafaa iwe isafishe. Fa hizo madawa zinachukua long time kwa mwili yako, hasa kila ikiwa stronger, hasa kila ikiwa kiwango yake ni nyingi. Hijama inasafisha hizo athari na unaweza kuendelea kutumia madawa zako, hakuna shida. Hatupingi.
Athari za hizo dawa.
Naam. Na iendelea, yaweza kuwa mgonjwa yuatumia dawa mathalan 8 years mfano. Baadaye anakwenda kwa daktari amwambia bana hizi madawa hazifanyi. Kwa ajili zile toxins zake zinabakia kwa mwili na tayari mwili ishazoea. Mtu utastaajabu baada ya kushafanya hijama subhanallah na kupunguza kiwango zile uchafu na sumu, sasa ile dawa inafanya kazi yake na inafika haraka zaidi. Na alhamdulillah anafanya kazi yake.
Haya, mashallah. Ningependa kuuliza tu swali lingine. Umezungumzia kuhusiana na hijama. Kuna wale wanakuja kwenu wanataka kufanyiwa hijama mwili mzima.
Naam. Ndiyo.
Je, kuna aina ama kuna vile hijama inafanywa katika sehemu fulani ya mwili ama sehemu nusu nusu ya mwili?
Ndiyo. Pia hiyo swali nzuri. Tunasema iko general cupping ambayo inafanyika kwa back. Kwa nini kwa back? Iko spinal cord ambayo inakuja kutoka membrane nerve mpaka kwenye tail, sio?
Kwa sababu mara nyingi huwa tunaona watu mgongo ndo mumeweka zile hizo cups.
Mgongo. Ndio. Lakini afanyika kwa kichwa, afanyika kwa uso, kwa tumbo, kwa mbele, inafanyika kwa paja, nyumba, kwa nyuma, kwa side, kwa nyuma, kwa mkalio pia ziko point zake. Kama vile sema sasa masala ya nerve ambayo problem mengi sana ambayo inakuwa kwa wanaume au wanawake, kwa wote taban. Ikiwa mtu alala vibaya, taban sisi si basi kumtibu mtu kumwambia basi dawa ni hii, la, tumuoneshe hii sababu ambayo inakuja au maradhi yako au maumivu yako inakuja kwa sababu gani. Mfano kidogo godoro yake ya zama, tumwambie godoro yafaa iwe aina gani, orthopedic mathalan. Pillow yako ni double pillow au nyembamba sana au iko katikati, tumuonesha namna ya kulala, namna ya kuketi, namna ya kusimama in right position. Kwa ajili mara nyingine hata mtu kushika simu namna hii anaweza kudeal na simu kama 2 hours to long time na kichwa iko chini namna hii. Iko problem inatokea inaitwa text neck. Kichwa ikiwa hali ya straight namna hii inakuwa 5 to 6 kg, lakini mtu ana deal na simu kwa hali hii inakuwa pressure ambayo inakuwa kwa back inakuwa inafikisha mpaka 30 kg ile uzito ya kichwa ambayo tuwakumbuka inatoka 5 kg inafika mpaka 30 kg. Inasababisha headache, inasababisha stress, stiff neck, frozen shoulder, weakness na numbness. Wengine utaona anakufa ganzi vidole zake sababu ya shingo yake daima anaangalia office au fanya kazi ya laptop, anatumia simu kwa position, kwa wrong position. Pia tumemuonesha mgonjwa hali ya kufanya. Taban mbali ya matibabu ya hijama iko kitu inaitwa au hijama ziko aina gani? Hatujazungumza kuhusu hiyo.
Naam.
Hijama iko aina tofauti. Iko blood cupping.
Umesema aina mbili.
La, si tunasema aina mara mbili hijama ya damu tu. Lakini aina za hijama yenyewe iko blood cupping, iko dry cupping, iko flash cupping, iko herbal cupping, Iko masala ya magnet cupping, iko nini, needles cupping, iko tofauti tofauti, au massage au flash. Naam. Fa hizo pia kulingana na hali ya mgonjwa. Taban best katika hizo zote ni hijama kutoa damu.
Kulingana na hali ya mgonjwa mnajua ni ni aina gani kutumia.
Naam. Aina gani Taban hizo tunazitumia sana baada ya hijama ya damu, hasa ikiwa hali ya mgonjwa yataka hijama ya damu. Baadhi ya wagonjwa yuaja kwa ajili ya hijama ya damu, lakini haimfai kufanya hijama ya damu kwa hali yake alivyokuja saa ile. La, tumsaidie kwa kitu inaitwa chiropractic, kuliza viungo na kurudisha viungo kwa wakati yake, au kwa, naam, au kwa dry cupping au kwa massage aina tofauti tofauti tunafanya. Taban mkiingia Instagram au Facebook ukiandika Afya Hijama Center utaona matibabu zingine ambayo tunafanya. Taban iko masala hiyo kwa wanaume na wanawake. Situwahusia sana kwa wanawake kwa ajili wanawake wana pia masala zao za haidh kama tunasema. Ino masala ya cyst. Wanawake sana siku hizi wanalialia masala ya cyst. Hijama biidhnillah inatibu hiyo masala ya cyst. Na naam, bila shak tuna madalili na watu ambao wanapata afya alhamdulillah. Na masala ya nini tusema fibroids kwa kizazi pia, alhamdulillah wanakuja watu kiwango ya fibroids yao kubwa inapungua inapungua inapungua, alhamdulillah rabbil alamin, mpaka ipotee. Na masala mengine, masala ya migraine, mtu ana kichwa yake inauma zaidi, mtu asisubiri na angaike na madawa na hijama iko. Wallahi alazim, mtu anaketi miaka 17 anatumia madawa kwa ajili migraine na maumivu ya kichwa haitulii. Hijama mara moja inapoteza hiyo masala ya nini. Mtu angalia nyele, ataka uzuri ya nyele na afya anaweza kupata akinyoa kidogo tu, lakini anapata afya na siha yake inarudi vizuri. Masala ya thyroid, wengine unapata nyele inaanguka, kucha yao inakuwa laini, ama nini sensitivity ya mwili au ya ngozi au ya vyakula, na sababu yake inakuwa au udhaifu ya macho, sababu yake inakuwa thyroid. Na hijama inatibu ugonjwa wa thyroid bila operation biidhnillah. Wafuatilize tu mgonjwa na alhamdulillah, hasa wanawake inakuwa iko tirab masala ya hali yao ya nini kama hizo cyst au masala ya fibroids au masala kuna utaratibu kwa masala ya damu ya hedhi. Hijama au thyroid inasababisha hii kitu. Hijama inaweza kutibu haya masala bila wasiwasi. Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya, swali kwa msikilizaji, kuna swali ambalo limeulizwa hapa, anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mustafa kutoka Doni, je, hijama unaweza mfanyia mtu ambaye ana mild stroke na ana umri wa miaka 75?
Naam, mashallah tabarakallah. Taban hijama haina masala mwisho wa umri. Mtu inshallah umri yake 100 anaweza kufanya hijama, lakini kwa tahadhar taban. Utamfanyia kijana kama mzee kama mtoto mdogo, la, unakhafifisha vikombe, hata ile kuvuta pia unaikhafifisha. Naam, sifanya ngozi yake itakuwa tofauti, khafif na hana nguvu ya kustahimili ile namna ya kuvuta. Naam, inamsaidia, itamsaidia inshallah. Tunasema masala ya kansa, tunasema inapunguza kiwango yake. Masala ya stroke, alhamdulillah rabbil alamin, tuna watu ambao wanafanya kwa stroke. Taban tunasema stroke kila ikiwa ya karibu wiki, mwezi, inakuwa inatibika haraka na hijama kuliko ikichukua wakati zaidi. Naam.
Kuna mtu pengine amekuwa akitusikiliza kwa muda mrefu.
Naam.
Sasa hivi anajiuliza pengine kama mimi ni mwanamke kwa mfano nataka kufanyiwa hijama.
Ndiyo.
Je, nikija nitafanyiwa hijama na mwanamke mwenzangu ama hakuna utaratibu kama huo utafuata?
Naam, kama kwetu clinic alhamdulillah, la kwetu wako wanawake ambao shughulikia masala ya wanawake. Wako wanawake watano alhamdulillah shughulikia wanawake, wanaume ni wako watu watatu ambao shughulikia haya masala. Inshallah tuko Nairobi kiasi hizi siku tatu tena ambazo zitakuja, tuko wanaume na wanawake inshallah tuwahudumia watu hapa. Yule ambaye ataka kufaidika inshallah tuwamkaribisha, ahlan wa sahlan wa marhaban. Inshallah ana masuala yoyote atafika clinic kule atafanyiwa, ahlan wa sahlan inshallah. Ana swala atauliza. Lakini kwa masala mume amfanyia mke au mke amfanyia mume, kwa dini yetu hairuhusu hiyo masala kabisa kabisa.
Naam, kwa kweli.
Naam.
Haya, watajiuliza pia Afya Hijama Center, Ndo center yenu ambapo mnafanya hijama iko wapi?
Naam. Ndio. Naam.
Umesema siku 5.
Naam.
Hapa tuko 3 days tena, kesho, kesho kutwa mpaka Jumanne.
3 days. Afya Hijama Center kwani iko wapi?
Afya Hijama Center tuko Mombasa sisi, opposite misikiti Mlango wa Papa, Old Town.
Mombasa. Oh, kwa hivyo
Naam, na hatuna branch nyingine, watu wafikiria tuna mabranch za nini, na hatuna mabranch nyingine, na ilani yetu iko pia kwa Facebook au Instagram. Na hapa tuaja Nairobi, tuenda Malindi, tuenda Garissa, tuenda Dar es Salaam, pale yote wamfikia wagonjwa takriban 100, na iko clinic au hospitali itatupokea, tuweza kuhudumia watu wa ile area na tuweza kuwapatia wakati yao, na tuweza kufika inshallah pale yote, sharti wawe iko ile pahali amba twasema ambayo itakuwa clean na usafi. Sharti ya hijama kama vile tunasema ni nzuri kufanya, lakini zina masharti zake, ziwe kwa environment ambayo iko clean na safi. Vitu ambazo zatumika yatumika mara moja, vijembe au masindano, gloves, tissues ambayo iko chini ya mgonjwa, tissue ambayo inatumika kwa kila mgonjwa pia kwa kutoa damu. Alhasil kila kitu inatumika kwa mgonjwa yafaa itumike only once. Kama vile vikombe za hijama pia zinatengenezwa kwa ajili zitumike only once. Kila mtu ana uwezo wa kufanya hijama, gharama yake si kama gharama ya afya ya mtu. Zile plastic zinatengenezwa kwa ajili zitumike only once. Fanya imfanya kazi yake, alhamdulillah, unaitupa la mbali, zenda kuchomwa. Yafaa vifaa za hijama zichomwe, zisitupwe barabarani.
Okay.
Hata hizo gloves au damu haifai kutupwa barabarani. La, yafaa udeal na hospitali, uitupe kihalal, kisharia, na iwe vile isiambukize mtu yoyote. Unajua, anakuja mchokora anachukua hii mfuko, hajui na kitu gani, anashika damu.
Naam, kweli.
Ataosha, hawezi kusafisha, atakusalimia au atakupatia kitu, tayari ya ugonjwa ishaanza kuambukiza mtu mwingine.
Ishaanza kuambukiza mtu mwingine.
Aiwa, tuwe yani tuna akili ya kisawa sawa ile tusiambukize mtu kwa ugonjwa ambao labda mwingine hawezi kujikinga, hawezi kujiweka vizuri, au hawezi kujipeleka hospitali kwa gharama ambazo zinaweza kuwa.
Ndio. Aya, mko hapa Nairobi kwa siku 5.
Ndio.
Hapa Nairobi kwa siku 5, wapi na wapi?
Siku 3 tunaanza leo, naam.
Kwa siku 3. Mnaanza leo, kesho mpaka Jumatatu.
Ndio. Ndio. Jumanne inshallah.
Mtapatikana wapi?
Tuko Lusaka Road.
Lusaka Road.
Inaitwa Express Check Clinic, naam.
Express Check
Clinic kubwa inapokea watu wengi mashallah. Tuko opposite ya nini Express, nini inaitwa CMC, karibu na Rubis petrol station.
Kwa
Muhimu mtu akipiga namba zetu 0700 189 482.
189 482.
482. Naam, tamtumia location tu inshallah, wakati yote ataweza kufika inshallah.
Naam, 0700189482 ndo nambari ya simu.
Naam. Naam.
Haya, mimi nakushukuru sana daktari.
Naam.
Asante sana kwa kutufaidisha leo kuhusiana na hijama.
Mashallah. Alhamdulillah. Naam.
Sijui tungependa kukukaribisha tena katika redio yetu, lakini
Naam, asante sana. Ziko maneno mengi sana, hatujamaliza maneno kwa ajili ziko mada nini maradhi ambayo 80% katika asili ya 100 kwa maradhi hijama inaweza kutibu, alhamdulillah rabbil alamin.
hatujamaliza. Ndio.
Hii wakati taban ni ndogo Naam, na details au maelezo ni zaidi.
Sana. Kwa kweli.
Tungependa kusikia maswali ya wagonjwa. Kila swali inshallah ina jibu lake, lakini pia hakuna kitu inaharibika.
Kweli kabisa.
Namba zetu za simu tayari ziko, anytime tuweza kujibu maswali zao inshallah.
Inshallah.
Anytime tuko inshallah. Every 2 months twasema tuwapatikana hapa Nairobi, na wakati wataweza kufika kwetu inshallah, tuwakaribisha wote inshallah.
Ningependa tuendelee, lakini kwa sababu ya wakati ningependa tu kukushukuru sana.
Naam.
Asante sana kwa kutenga wakati wako kuja kutufaidisha hapa.
Asante. Naam.
Tunakukaribisha tena daktari.
Barakallahu fikum inshallah. Jazakumullah khair.
Asante sana.
Asante.
Baada ya mdosoko mrefu tutakuwa tunapokea adhani ya swala ya alasiri.
Naam.
Asante sana msikilizaji kwa kuwa nasi. Mimi nafahamika kama Samira Galoro. Shukran sana, tuko pamoja.